Umaskini ndio chanzo cha ndoto nyingi na vision mbalimbali za watu kutokutimia kwa namna moja ama nyingine. Na nimekuwa nikizungumza kuhusu masuala ya safari, masuala ya kimataifa, lakini lazima ujue kwamba masuala ya kimataifa yanahitaji angalau pesa kiasi fulani ili uweze kutimiza ndoto ulizonazo kuweza kusafiri nchi na mataifa mbalimbali. Katika video ya leo tutaangazia baadhi ya tabia ambazo ukiziacha umaskini utakuacha. Na moja kwa moja utagundua kwamba umaskini ni hali ya namna gani na namna gani unaweza ukapambana nayo katika maisha yako ya kawaida na maisha yako ya kila siku. Mimi naitwa Arrival Mwana Kwetu. Asante kwa kunitazama. Kama unatazama kwa mara ya kwanza, naomba uweze kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube ya ArrivalTV, lakini pia TikTok kwenye ArrivalTV na Instagram arrival.tv. Tunafanya nini hapa? Hapa tunashughulika na masuala mbalimbali ya kimataifa ya usuyo safari, na kwa kupitia kampuni yangu inayoitwa Shoshana Africa Welcome Home. Kwa kama unataka kusafiri kwenda nchi yoyote, tunaweza tukakufanyia process zote za safari yako na ukaweza kurelax. Hali kadhalika unataka kutembea, kuondoa stress. Mimi binafsi nimejipa kazi ya kuhakikisha kwamba mtu ambaye anakuwa connected na mimi kwa namna moja ama nyingine, stress inakuwa ni historia kwenye maisha yake. Kwa hiyo asanteni kwa kusubscribe, kulike, comment na kushare, na familia hii inakuwa sana. Nachoweza kusema tu thank you very much for what you're doing. Twende kwenye mada ya leo. Ziko tabia mbalimbali ambazo ukiziacha umaskini unakuacha. Kwanza kabisa, umaskini ni nini? Kwa mujibu wa maelezo ya kwangu kama mwanakwetu, umaskini ni kovu ambalo lipo kwenye akili ya mwanadamu kutokana na mazingira mbalimbali ambayo huyu mwanadamu amepitia. Naomba ufahamu kwamba maisha ya mwanadamu, ukiacha kwamba Mungu ana nafasi katika kukuongoza kwenye mafanikio, asilimia 99.9 ya mafanikio ya mwanadamu yanategemea akili ya mwanadamu. Nikisema akili ya mwanadamu, kuna vitu vinakuwa combined hapo vinavyoweza kumsaidia mwanadamu. Cha kwanza, huyu mwanadamu amekuwa wapi, amejiassociate na watu wa namna gani, anaongea nini kila siku. Hivi ni vitu ambavyo vina make sense sana katika hali ya kupambana na maisha na hatimaye kutoka kwenye umaskini. Cha kwanza, unaongea na nani kila siku, umekuwa wapi, unajiongelesha maneno gani kila siku, unajisemea nini kila siku, yani nini ambacho kwa haraka haraka kinakuja kwenye akili yako kila siku. Kuna watu ambao kila wanapoamka huwa wanaona kwamba hawawezi kupiga hatua yoyote. Sasa nataka nikueleze kitu kimoja. Katika mfumo wa akili ya mwanadamu kuna vitu kadhaa. Kuna vitu ambavyo vina produce maisha ya mwanadamu ili mwanadamu aweze kwenda mbele. Tafiti zinaonesha na vitabu mbalimbali vinaonesha kwamba mwanadamu anatengeneza energy ya kuvutia vitu kuja kwenye maisha yake kulingana na anachokutana nacho na kile anachokiwaza. Nitakupa mfano huu. Leo hii ukiwaza kwamba ninataka kufa, ukishawaza tu nataka kufa, hilo wazo linapelekwa kwenye akili yako, linachakatwa. Likishachakatwa, akili yako hiyo hiyo inakupa mbinu za kukuua mapema. Akili yako inaweza kukwambia nenda ujitose barabarani, gari ikiwa inakuja jirushe humo kwenye gari, utakufa. Akili yako inaweza kukwambia nenda ununue sumu ya panya, utakufa. Akili yako hiyo inaweza kukwambia nenda kaweke kamba juu ya mti, alafu panda juu ya kitu ili utegue hiyo kamba ikunyonge vizuri, ufe. Sasa maana yake ni nini? Maana yake akili ya mwanadamu ina uwezo wa kumzalishia chochote anachokitaka, lakini ni kulingana na kile mwanadamu amekiweka ndani ya akili hiyo. Sasa nataka nikuulize swali moja. Wewe kila siku unapambana na maisha ili ufanikiwe, unaenda kazini, unakomaa, uko busy, lakini je, ukiacha hiyo kitu ya kazi unayoifanya, akili yako unaweka nini? Kwa sababu kinacho produce maisha yako ni kile unachokiweka kwenye akili na kikapata nafasi kwenye subconscious mind. Si unanielewa vizuri zaidi? So kwenye ubongo wa mwanadamu kuna conscious mind, kuna subconscious mind. Conscious mind ni sehemu ya ubongo wa mwanadamu unaopokea taarifa mpya kama hizi ninazokupa. Nakupa taarifa mpya. Kwa kinachopokea hizi taarifa zangu nazokupa ni kitu kinaitwa conscious mind. Hiyo conscious mind ikishapokea hizo taarifa, Inazituma ziende kwenye subconscious mind, ambapo kwenye subconscious mind ndo hapo taarifa zinachakatwa. Sasa hizo ulizoingiza zinachakatwa na kuanza kutafutiwa uwezekano wa hicho ulichokiingiza kutimia. Yaani kwa maana nyingine, kwenye subconscious mind, kwa wale waliosoma elimu ya kompyuta, ni kama ni central process unit, ni mahali ambapo prosesi zinafanyika za kutimiza kile ambacho wewe umekiingiza kama wazo. Yaani wewe unapata wazo, unalituma kwenye subconscious mind, alafu subconscious mind inaachilia possibility ya hicho ulichokiwaza wewe kiweze kutimia. Kwa mfano, unapotaka kuoa ni wazo. Hili wazo linaingizwa kwenye mfumo wako wa fahamu kwa kupitia conscious mind. Hiyo conscious mind ikishapokea hilo wazo la kuoa, inapelekwa kwenye store ama kwenye processing, lianze kuprocessiwa. Sasa humu kwenye ubongo wa kuprocess ndio itaanza kuambia oa mwanamke mrefu, oa mwanamke mfupi, oa mwanamke mwenye hela, oa mwanamke maskini. Sasa ikishafanya hivyo, moja kwa moja inazalishwa hisia. Umeelewa vizuri? Hii nguvu ya hisia ni nguvu kama ya magnetic system ambayo ina uwezo wa kuvuta na kuconnect na hicho kitu unachokitaka wewe kwa kutumia frequency. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo umaskini wako ulionao inawezekana ni kwa sababu akili yako kila siku umeiweka kimaskini maskini, na frequency kwenye subconscious mind yako zikatumwa na kuweza kuattract poverty life, kwa sababu maisha ya dunia, kila kitu unachokiona duniani kina nguvu nyuma yake. Sijui unanielewa vizuri? Pesa zina nguvu nyuma yake, sisi wenyewe tuna nguvu nyuma yake, wanadamu wana nguvu, chochote unachokiona, na wanadamu wana frequency ya kucommunicate na chochote ambacho kipo duniani. Kwa hiyo kama kwa mfano unakaa kwenye mazingira ambayo ni ya umaskini na unajiwazia umaskini kila siku, kinachotokea ni kwamba ubongo wako subconscious mind unatuma taarifa kwamba wewe na familia yako ni maskini. Sasa kinachotokea ni nini? Huu ubongo wa subconscious ni ubongo wa kuchakata. Ni ubongo ambao kazi yake ni kukupa kile ulichowaza wewe. Wenyewe haujui kama umewaza vibaya au umewaza vizuri. As long as umewaza na hilo wazo likafika kwenye conscious mind, kinachotokea ni kwamba conscious mind inakutumia uwezekano, inakuzalishia nguvu ya magnetic power, au unaweza ukasema vibration power, au unaweza ukasema frequencies power, inakuzalishia nguvu ya kucommunicate ili kufanikisha ulichokiwaza. Kwa mfano, kama hizi simu tulizonazo au radio calls, kinachofanyika ni kwamba ukiwasha simu au ukipewa namba ya mtu, kiufupi huyo mtu amekupa frequency zake za kumpata. Ndio maana ukikosea namba hata moja humpati. Sasa sikiliza, subconscious mind inakuzalishia uwezekano wa kupata ulichokiwaza wewe. Kwa hiyo namba moja, ili uweze kutoka kwenye umaskini, anza kubadilisha aina ya wazo unalolituma kwenye ubongo wa subconscious mind unaoweza kukutengenezea uwezekano wa kupata unachokitaka. Kwa mfano, kama hutaki kuwa maskini, njia rahisi ya kustopu umaskini ni kuhakikisha kwamba wazo lolote la kimaskini, matendo yoyote ya kimaskini, mapozi yoyote ya kimaskini hautayawaza, kwa sababu ukiyawaza yakaingia kwenye subconscious mind yako, kitakachofanyika ni kwamba subconscious mind au ubongo wako wa kuchakata utakuchakatia na kukutumia nguvu itakayoweza kufosi, itakayoweza kuvuta hicho ulichokiwaza kije kwenye maisha yako. Kwa njia ya kwanza kutoka kwenye umaskini ni kuhakikisha mawazo yote ya kimaskini hayapati nafasi kwenye ubongo wa taarifa unaoitwa conscious mind, kwenye ubongo wa kupokea taarifa. Kumbuka, mwanadamu hapa mbele ana ubongo ambao unaitwa conscious mind ambao kazi yake ni kupokea taarifa zinazoingia kwenye mfumo wa maisha ya mwanadamu. Na huu ubongo ukishapokea taarifa, unazituma hizo taarifa kwenye ubongo mwingine. Nikisema ubongo mwingine namaanisha sehemu ya ubongo. Ubongo ni mmoja lakini una vitengo tofauti, una location tofauti. Sasa inapotumwa hapo kwenye central processing unit, ili ule ubongo mkubwa sasa ukaanze kuprocess uwezekano wa wazo lililopokelewa na ubongo unaoitwa conscious mind, uwezekano wa hicho kitu kutendeka. Inatendeka kivipi? Ni kwamba mwanadamu ana frequency. Umeelewa vizuri? Mwanadamu ana masafa. Tunaishi na masafa kama ya FM, kama masafa ya simu. Kwa hiyo ule ubongo mkubwa kazi yake ni kuchakata taarifa na kuanza kutafuta frequency za kusababisha hicho ulichokiwaza kicommunicate na ubongo wako wa mbele au conscious mind ili kuweza kutimiza yale uliyoyakusudia. Kwa hiyo jambo la kwanza nataka kusema ni kwamba ili uweze kuacha kutoka kwenye umaskini ni lazima kwanza Uondoe lile kovu ambalo limeshahifadhiwa, lile faili ambalo limeshahifadhiwa kwenye subconscious mind yako linalosababisha wewe kila siku uwe maskini, kwa sababu ubongo wako wa kuprocess, kumbuka ubongo wa kuprocess kazi yake ni kukuprocesia tu ulichokitaka. Haiwezi kukuambia hii ni mbaya, hapana, yenyewe inakuprocesia. Ndio maana ukitaka kufa yenyewe inakuprocesia njia rahisi ya kukua kwa dakika chache. Itakwambia ingia kwenye ajali, kunywa sumu. Ina kazi ya ubongo huu ni kuprocess ulichokiwaza. Kwa hiyo ubongo wa kuchunga hapa sana ni huu ubongo unaitwa conscious mind, au kwa lugha yangu rahisi nimeupa jina naitwa ubongo wa taarifa, wa kupokea taarifa. Kumbuka mwaka 2007 niliandika kitabu kinachoitwa Know Your Sound Room, kijue chumba chako cha sauti, nini kinaongea kwenye maisha yako. Sauti zinazopita mbalimbali ndizo zinazoweza kusababisha ifahamike kwamba wewe ni nani na unachokifanya. Kwa hiyo basi, njia ya kwanza kabisa ya kuzuia umaskini ni kwamba anza kuzuia mawazo ya umaskini yanayoingia. Kataa kabisa mawazo ya umaskini. Anza kujiondoa kwenye mapozi, kwa sababu umaskini sio kukosa pesa. Hapa hatuzungumzi kutokuwa na shilingi, kwa sababu shilingi pia ni matokeo ya frequency kutumwa. Pesa zina frequency zake. Kwa hiyo ubongo wako mkubwa wa kuprocess, ukishazalisha frequency za pesa, hizo pesa zinaanza kuja, kwa sababu utapata ideas zitakazokupa pesa. Lakini kama huna processing yoyote inayoendelea kwenye ubongo mkubwa, ideas zitakazozalishwa ni zile negative, kwa sababu ubongo, tatizo la ubongo wa processing unit ni kwamba hauzalishi kitu kizuri kwa niaba yako. No, inazalisha kile ulichokipa wewe. Yaani kama umewaza vibaya, ubongo ule mkubwa unakuzalishia njia za kukutimizia ubaya uliouwaza. Kama umewaza vizuri, ubongo ule mkubwa unakuzalishia njia ya kuweza kutimiza ulichokiwaza. Kwa hiyo basi, umaskini ni matokeo ya kovu lililo kwenye akili. Kimsingi umaskini ni kama si kitu kinachoshikika. Umaskini ni kama spirit, ni kama roho. Sasa inaingizwa kivipi? Inaingizwa na wewe unayeniangalia kwa njia ya mawazo, kwa njia ya watu unaokutana nao, kwa njia ya mapozi ambayo unaweka kila siku. Hapo ndipo unapotengeneza umaskini. Nikwambie vizuri, umaskini hauondoki kwa sababu ya kufanya tu kazi. No, kuna watu wanafanya kazi sana lakini hawafanikiwi, kwa sababu unafanya kazi ukiwa umo umo kazini bado una mawazo ya kimaskini, bado unaingizwa mawazo ya kimaskini. Na ubongo wako kule mkubwa, kumbuka wenyewe kazi yake ni kukuzalishia wewe unachokiwaza. Haibadilishi, no, haibadilishi. Na ndio maana hakuna mtu atakaye kusaidia kuacha mawazo mabaya. Ni wewe binafsi ndo utakayeamua kwamba leo, kuanzia leo sitaki mawazo mabaya, nimeamua kuwaza positive. Ndio maana nawaambiaga watu mimi kwamba unapoamka asubuhi, jaribu kuacha mawazo negative. Umeelewa vizuri? Jaribu kuhakikisha kwamba unalisha ubongo wako mkubwa kitu unachokitaka, kwa sababu ubongo huu hauwezi kukuchagulia wewe ndo. Yani huu ubongo wa taarifa, ukipokea kitu tu ikitumwa kule, inazalishwa hivyo hivyo jinsi ilivyo na unarudishiwa na majibu yake unayopata. Kwa cha kwanza kabisa, umaskini sio kukosa pesa mfukoni. Umaskini ni ile hali unayoiruhusu ikuingie ya kujua kwamba you are a poor person. Na ubongo wako kuprocess, unakuprocesia frequency, unakutengenezea nguvu ya mvutano ya kuvuta hicho kitu ulichokiwaza kiweze kuja kwenye maisha yako. Viko vitu kadhaa vya kufanya. Tabia ya kwanza ya kuacha ili uwe tajiri, umaskini ukuache. Kumbuka leo naongea kwamba tabia za kuacha ili umaskini ukuache. Tabia ya kwanza ya kuacha, acha kuwaza kimaskini. Acha kufikiria kimaskini. Acha kufikiria sana ulikotoka, fikiria sana unakokwenda. Kwa nini? Kwa sababu tabia ya ubongo mkubwa, kadri unavyofikiria ulipotoka, unakurudisha ulikotoka, yani ina renew hiyo past life ya kwako. Sijui umenielewa vizuri. Yani maisha ambayo tayari umeshayapita, kadri unavyoyawaza, ubongo mkubwa unatuma nguvu ya mvutano. Nimesema wanadamu wana nguvu ya mvutano. Ndio maana ukiwaza mtu, hujawahi kumwaza mtu na ukamuona. Yaani unamkumbuka tu mtu anakupigia, unamwaza mtu unamuona, na hasa wale wanaokudai. Ukimkumbuka tu anayekudai anakupigia. Kwa nini? Ubongo wako unatuma frequency, na kwa sababu wanadamu wanawasiliana, ni kama simu, simu zinawasiliana. Ukiwa na namba ya mtu ukimpigia lazima impate. Sasa mwanadamu naye ana frequency ambayo inaweza kuwasiliana na mwanadamu mwenzake popote alipo na ikampata na akajisikia kukupigia, akavibrate naye kukupigia. Kwa sababu gani? Umemkumbuka. Sijui unanielewa vizuri. Nazungumza vitu vya msingi sana. Kama bado hujasubscribe channel yangu ya YouTube, naomba subscribe, comment, kulike na kushare. Mara nyingi nazungumza masuala ya safari za kimataifa na maisha Kwa ujumla. Vitu vingi ambavyo tunajaribu kupitia ni vile ambavyo sisi wenyewe tumepitia. Tumetoka kwenye familia za kimaskini sana, tumepambana na bado tunaendelea kupambana kufikia ndoto zetu. Lakini kuna vitu tuliamua kuvibadilisha. Jambo moja ni kubadilisha mtazamo unachokiwaza. Jambo la pili, badilisha tabia yako ya kawaida. Umenielewa vizuri? Kwa mfano, tabia ya kulala na kuamka. Kuna siri kubwa sana ya kufanikiwa kwenye kulala na kuamka. Unalala saa ngapi na unaamka saa ngapi? Maskini wengi wanalala saa 2, wanaamka saa 5 mchana. Sikiliza nikwambie, usiku ndo kuna kuaga na uwezo mkubwa sana wa kuprocess ideas, kwa sababu hapo movement zako nyingi zinakuwa hazipo. Jaribu kutengeneza idea mbalimbali usiku, alafu utaona nguvu yake ni kubwa sana ya mafanikio kuliko haya maidea yako ya mchana mchana ambao ubongo wako mdogo wa kupokea taarifa, unakuwa unapokea taarifa nyingi, unajaza kwenye humu, na mwisho wa siku unajikuta hauna chochote unachotaka kufanya. Kwa hiyo basi, cha kwanza, badilisha muda wa kulala na kuamka. Chelewa kulala alafu wahi kuamka. Na mara nyingi amka mapema sana, labda saa 11 hivi mapema kabisa. Weka akili yako iwe active na uondoe sumu ulizoweka moyoni, kwa sababu ubongo wako mkubwa ukiweka sumu inazalisha sumu, inazalisha frequency ya kuvuta hiyo sumu. Sijui unanielewa. Kama utaamua leo kuangalia hii video na ukaamua kuitendea kazi, utashangaa unaanza kutuma frequency za kipesa. Umenielewa vizuri? Ubongo mkubwa wenyewe kazi yake ni kutuma frequency, inavuta hicho kitu ulicho kipigia. Yaani ni kama huu ubongo mdogo ukiingiza taarifa, ule ubongo mkubwa unaanza kutafuta namna ya kupigia hiyo nini? Huyo mtu au hicho kitu, kwa sababu duniani kila kitu kina nguvu. Kila kitu unachokiona duniani hakiwezi kusurvive kama hakina nguvu. It has some powers. Sasa kwa sababu ina nguvu fulani, ina maana una uwezo wa kukiattract hicho kitu na kikaja na kikawa cha kwako. Una uwezo wa kuwa tajiri. Vitu ni vingi vilivyokuzunguka, fursa ni nyingi zilizokuzunguka. Tatizo ni kwamba ubongo wako wa taarifa umeshagoma kupokea taarifa za mafanikio. Unapokeaga taarifa mbovu mbovu tu, taarifa mbovu mbovu tu, umekaririshwa taarifa mbovu mbovu na baba yako na mama yako na watu unaofanya nao kazi. Hizo taarifa mbovu mbovu unazokaririshwa zinaingia kwenye ubongo wa kuprocess taarifa, na ule ubongo wa process taarifa zinapiga simu kule kwenye vitu viovu ama vya hovyo ama vya chini ulivyoviwaza, vinakuja kwenye maisha yako kwa ile nguvu ya msukumo wa central process unit au subconscious mind, sehemu ya ubongo wa mwanadamu inayochakata maisha ya kila siku ya mwanadamu. Mimi naitwa Arrival Mwanakwetu. Channel hii naomba usubscribe, comment na kushare, lakini pia TikTok napatikana kama Arrival, Instagram napatikana arrival.tv, na najua kwamba hichi nilichokiongea kinaweza ku make sense na kikakubalisha, kwa sababu mimi mwenyewe kimenibadilisha. Mimi siwazi chochote. Una uwezo wa kuamua kutokuwaza chochote kibaya, kwa sababu unajua ukituma tu kwa yule jamaa, yule jamaa anazalisha network ya kutafuta hicho kibaya kiweze kukupata, na ndio maana maisha hayaendi. Maisha ni magumu sio kwa sababu hakuna kazi. Kuna kazi nyingi mno, hasa katika dunia sasa hivi ambayo dunia imekuwa rahisi kuliko zamani. Umeelewa vizuri? Kazi zimekuwa rahisi kuliko zamani, lakini we ni mzito mno. Ulikalilishwa tu kwamba ukisoma utapata kazi. Haya, umejaza madokumenti hapo ya umesoma, lakini ubongo wako wa huku umeshindwa kukupa kazi kwa sababu umesoma, lakini unaambiwa siku hizi hata ukisoma hamna kazi, ndio maana hupati kazi. Lakini kazi ziko nyingi. Tabia za kuacha ili uweze kuwa tajiri. Cha kwanza, fahamu kwamba umaskini ni tukio la kiakili, ni tukio ambalo linaingizwa kwenye ubongo wako na ubongo wako wa subconscious mind una process na kukuzalishia. Yaani kumbuka kwamba kuna sehemu mbili za ubongo wa mwanadamu ambazo naziongelea leo, conscious mind ambao ni ubongo wa kupokea taarifa, subconscious mind ambao ni ubongo wa kuchakata taarifa. Sasa taarifa unazopokea wewe zinaenda kuchakatwa humu. Ukipokea taarifa mbaya, huu ubongo wa kuchakata hauwezi kukuchakatia kwamba ikakupa nzuri na wewe umewaza vibaya. Ukiwaza vibaya, ubongo wako wa kuchakata unakuletea hizo taarifa mbaya kwa kuachilia nguvu ya hisia ama nguvu ya sumaku ama nguvu ya frequency, masafa, kuvutia hicho ulichokiwaza kije kwenye maisha yako. Kwa nini ulichokiwaza kibaya kinaweza kuvutwa na ubongo? Ni kwa sababu chochote unachokiona duniani kina nguvu ya mvutano ambayo inaweza kuvutwa, kama ambavyo mtu akikupa namba yake ya simu ukimpigia popote alipo, hiyo simu ataipata. Ndivyo ambavyo sisi binadamu tuna nguvu ya mawasiliano ambayo ni frequency, ambayo mwenzio akiachilia kwa hisia, akikukumbuka kwa hisia, unashangaa umempigia simu na haukuwa na taarifa za kumpigia simu, lakini kwa sababu ubongo wake wa kuprocess vitu umetuma hiyo nguvu na wewe ukaitika ukapiga. Sijui kama mnanielewa vizuri. Mimi naitwa Arrival Mwanakwetu.
Leo nilikuwa nazungumza tabia za kuacha ili uweze kutoka kwenye umaskini. Usipoacha hizi tabia, hata kama unafanya biashara hautakuwa tajiri, kwa sababu shida sio hela na shida sio hizo shughuli unazofanya. Shida ni kwamba ubongo wako wa kuendesha maisha yako unakupa majibu ya kile unachokiwaza. Kile unachokiwaza leo ukakiingiza kwenye ubongo wa subconscious, ukifika kwenye ubongo wa ukaingiza kwenye ubongo wa conscious mind, ukafika kwenye ubongo wa subconscious mind, majibu yanarudi na yanarudi na nguvu ya mvutano ya kuvuta hicho kitu kiweze kuja kwenye maisha yako. Dawa ni nini? Badilisha unachokiwaza, anza kuwaza vizuri. Ukiwaza vizuri, hilo wazo zuri uliloliwaza likifika kwenye ubongo wa kuchakata, huo ubongo wa kuchakata unazalisha nguvu ya frequency au ya masafa ya kuvuta ama kulazimisha hicho kizuri ulichokiwaza kije kwenye maisha yako. Sijui kama unanielewa vizuri. Mimi nafikiri kwamba nisiongee sana leo, inatosha, lakini nipe komenti yako kuhusu hii topic ya umaskini, na kama je ungependa tuendelee kukusanua kwa topic mbalimbali. Mimi nimekuwa exposed na mambo mengi sana. Kichwa changu kina mambo mengi ambayo naweza kushare na watu ambao wana appreciate kile ninachokifanya. Subscribe, comment na kushare, na tuonane kwenye video nyingine. Asante.